Ni muhimu kwa viumbe vyote. Bila maji ni hakika uhai hakuna. Pia haya maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na afya katika jamii.
Hii ni makala ya Maji ni Uhai. Mpendwa mtazamaji, ni kujuze kuwa maji ni rasilimali muhimu kwa maisha ya binadamu, maendeleo ya kiuchumi na jamii kwa ujumla. Ni jambo lisilo na ubishi kuwa rasilimali za maji ni kichocheo cha msingi katika shughuli za majumbani, kilimo cha umwagiliaji, mazingira, umeme wa nguvu za maji, viwanda, uvuvi, mifugo, madini na utalii. Upatikanaji wa maji kwa ajili ya sekta mbalimbali pamoja na usimamizi madhubuti wa rasilimali za maji ni msingi wa shughuli zote za maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa usalama wa taifa. Wizara ya Maji inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maji safi ili kuwafikishia Watanzania huduma ya maji safi. Hili linafanyika kupitia taasisi zake ikiwamo Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA na mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira zilizopo katika miji mikuu ya mikoa na wilaya hapa nchini. Lengo kuu likiwa ni kutoa huduma bora ya maji safi na salama na yenye kutosheleza katika makazi ya wananchi. Akitoa salamu za mkoa wa Manyara mbele ya ugeni wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Makongoro Nyerere anatoa shukrani kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona ujenzi wa miradi ya maji, pia kupongeza taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Maji ikiwamo Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Babati, BAWASA na RUWASA katika kutekeleza na kufanikisha utoaji huduma bora ya maji safi na salama.
Mimi nitumie muda mfupi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kupitia wizara yenu, Wizara ya Maji, anatuletea fedha nyingi sana mkoa wa Manyara. Fedha hizi katika shughuli zinasimamiwa hapa na taasisi zenu mbili, RUWASA kwa upande wa vijijini, BAWASA kwa upande wa miji. Kama mkuu wa mkoa na wathibitishieni taasisi hizi mbili, lakini nina hakika, japo mimi ni mkuu wa mkoa huu wa Manyara tu, sidhani kama kuna taasisi mbili za maji zinafanya kazi nzuri ya maji katika mkoa Tanzania kama RUWASA na BAWASA mkoa wa Manyara. Mimi kama mkuu wa mkoa, pamoja na kazi zangu zote nilizokuwa nazo, kazi ya muhimu kuliko zote ni kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoelezwa katika sekta zote. Wanaoongoza kuliko wenzao katika mkoa huu ni BAWASA na RUWASA. Ahadi iliyoahidiwa, kama tunakwenda vizuri, ahadi iliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Manyara kwamba 85% ya wananchi wa mkoa wa Manyara watapata maji safi na salama, mwaka kesho 2024 wa kalenda tutakuwa tumeshaikunguta.
Baada ya salamu hizo, kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira iliweza kutembelea na kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa maji wa Dareda Singu hadi Bagara unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Babati, BAWASA. Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, mkurugenzi wa BAWASA Mhandisi Idi Msuya anataja faida za mradi huo ikiwemo kunufaisha wananchi zaidi ya 82,000 katika wilaya ya Babati.
Kwa awamu ya pili ndio tukaanza sasa kazi ya kujenga mitambo ya kuchuja maji, tenki lile la lita milioni 2 na tenki la lita 250,000. Matenki hayo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, yamekamilika na sasa hivi tuko kwenye kazi ya kuchimba mitaro kutoka kwenye chanzo kuja hapa. Mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshalaza takriban kilomita 10.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia kuwa mradi huu mpaka ikifika Juni 2000 na Na 23 hii mradi huu utakuwa umekamilika 100% na wananchi wa Dareda, Singu, Sigino, Bagara watapata maji haya. Na mradi huu ukikamilika, upatikanaji wa maji kwa Babati mjini utatoka 94% iliyoko sasa na kufika 97%. Kwa hiyo tutakuwa tumeshaifikia ilani ya Chama cha Mapinduzi kabla hata hatujafika 2024.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mbunge, anatumia wasaa huo kuipongeza Wizara ya Maji kwa kutumia wataalamu wa ndani katika kubuni na kutekeleza miradi ya maji, hivyo kusaidia kupunguza gharama ya fedha katika kutekeleza miradi ya maji. Pamoja na hilo, kamati anayoiongoza inashauri usimamizi wa bei za maji na unufaikaji wa maji kwa wananchi karibu na vyanzo vya maji.
Sisi kama kamati, kwanza tuanze kumshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa, lakini pia na utayari wake na mapenzi yake mema alionayo kwa wizara hii ya maji kwa kutoa fedha nyingi sana kwenye miradi. Kwa kweli tumeiona hii miradi, utekelezaji wake na viwango ambavyo vimefikiwa, kwa kweli tumefurahishwa sana. Kikubwa ambacho tumekiona hata hapa Babati ambacho pia sisi kama kamati tumefurahishwa nacho ni kwamba wataalamu wetu wanao uwezo wa kubuni miradi na kuitekeleza. Huu ni mfano mzuri sana hapa ambapo mradi huu gharama za mwanzo kama tungempa mkandarasi ingekuwa bilioni 27, lakini sasa tunautekeleza kwa bilioni 12 na kwa kiwango pengine ambacho ni bora zaidi kuliko kile ambacho kingeweza kutekelezwa mwanzo. Kwa hiyo hii ni sifa kubwa kwa wataalamu wetu. Kila Mtanzania afahamu kwamba anao wajibu kwa nchi yake. Kila Mtanzania anayepewa nafasi ajue nchi hii ni ya kwake na wajibu wa kujiletea maendeleo ni wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatie moyo, niwatie shime, muendelee kujitolea ili nchi hii tuijenge iwe nchi ya kutamaniwa. Ni muhimu sana sasa wizara, kama ambapo tumeendelea kutoa ushauri mara zote, kule ambako tunayatoa maji consideration, yani kwamba wao wafikiriwe kwanza, kwa sababu wao wataendelea kuwa walinzi wa huu mradi na hivi vyanzo vyetu. Kwa hiyo mnapoweka mipango yenu, hakikisheni kwamba watu wa kule Dareda wanapata maji. Lakini swala lingine linalohusiana na masuala ya bei za maji, ninatambua kwamba gharama za kutekeleza hii miradi zinatofautiana mkoa na mkoa. Mikoa mingine inakuwa juu zaidi, mingine inakuwa chini. Tuendelee kulitazama kwa sababu pia hali ya uchumi sio nzuri sana. Tuendelee kutazama hizi gharama. Hatusemi kwamba gharama ziwe sawa nchi nzima, haitawezekana kwa sababu miradi hii inazalishwa kwa gharama tofauti, lakini tuendelee kuangalia na hali ya wananchi kwa sababu hilo ni jambo muhimu.
Akiongea kwa niaba ya Waziri wa Maji, Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi anasema wizara imejipanga kuhakikisha inatekeleza maono ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika nia ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa kwa niaba ya Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso, tunawashukuru sana kamati ya kudumu kwa namna ambavyo mmeweza kujionea kazi nzuri zinazofanywa hapa Babati, na tunawashukuru kwa kuwatia moyo watendaji wetu ambao wako hapa wanaoiwakilisha wizara, na watendaji ninawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya waziri niseme nimepokea maelekezo yote uliyoyatoa na nikuahidi tunakwenda kufanyia kazi kadiri muda unavyotutaka. Lengo ni kuona jitihada za Mheshimiwa Rais zinakwenda kuzaa matunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoongea 2025 mitano tena kwa mama. Sisi kama wizara tunasema maji yatakwenda kupeperusha vema bendera ya Mheshimiwa Rais.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira katika ziara hii ya kikazi imeongozana na wajumbe mbalimbali akiwemo mbunge wa viti maalumu mkoa wa Manyara ambaye anatoa shukrani kwa Wizara ya Maji kuhusu utekelezaji wa miradi ya maji katika maeneo mbalimbali mkoani hapo.
Mimi kwa kupitia ziara hii kwanza nimejifunza mambo mengi sana Na nilichojifunza kikubwa ni kwamba toka ameingia madarakani Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa, kwanza kwa upande wa maji, na dhamira yake ya dhati kabisa ya kumtoa mama ndoo kichwani ameitekeleza kwa asilimia kubwa, na uhakika anavyoendelea kuchapa kazi, lile malengo ya kusema asilimia 85 kwa maji vijijini na asilimia 95 kwa maji mijini itaenda kukamilika ifikapo 2025.
Serikali ya awamu ya sita imejibainisha na imetoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya maji, na hii ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatamani tunapofika mwaka 2025 tuwe na asilimia 95 ya wakazi wote wa mijini kupata maji, lakini na wale wa vijijini asilimia 85. Hili linadhihirika wazi kwa miradi mikubwa na mingi inayotekelezwa nchi nzima.
Maji ilikuwa ni kilio kikubwa kwa wananchi, hasa sisi wanawake. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Wanawake wengi waliweza kuachika, lakini wanawake wengi walishindwa kutekeleza majukumu yao ya kifamilia kwa kupoteza muda mwingi wa maji. Lakini Mama Samia Suluhu yote haya ameyafuta kwa vitendo, kwa kuwezesha wizara hii ya maji mamilioni ya mabilioni ya mafedha katika kuwezesha miradi ili kufanya kazi na kutoa huduma katika maeneo mbalimbali.
Tulichojifunza kwamba kumbe tunao wataalamu wazuri sana nchini kwetu ambao wanaweza wakapunguza gharama kama tutawatumia vizuri, kuliko ambavyo tumeona kwamba makampuni ya nje saa nyingine wakicheleweshewa pesa wanachaji pesa nyingi sana. Sasa kumbe tukitumia wataalamu wetu, unaona pesa ile sasa tutapata miradi mingi zaidi. Na kitu ambacho kingine tumekishukuru kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tuna sehemu nyingi sana umeshapita, kwamba ilikuwa maji mijini asilimia 95, maji vijijini labda asilimia 85, lakini tumeona miradi mingi tayari wameshapitiliza hata ile lengo waliokuwa wamejiwekea kwamba tupate asilimia 85 na 95, tumeona tayari imeshapita. Kwa hiyo inatupa moyo sana kwamba kazi nzuri inafanyika katika wizara hii ya maji, tuendelee kuiunga mkono, lakini tuna imani kabisa kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika, elimu kwenye vyanzo vya maji.
Wizara ya Maji inasema ni wajibu wake kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza kwa kusimamia kwa usahihi utekelezaji wa miradi ya maji, utunzaji na uendelezaji wa vyanzo vya maji. Ikumbukwe ni wajibu wetu wa Tanzania kulinda na kutunza vyanzo vya maji na miundombinu ya miradi ya maji katika maeneo yetu kwa faida ya sasa na wakati ujao. Hadi muda mwingine kama huu, makala ya Maji ni Uhai, tunasema asante kwa kuwa nasi na kwa heri.
Rasilimali za maji pamoja